Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama madiwani wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam ndio tunaoishi na wananchi kule chini kwa nafasi yetu. Tumeona matukio ni mengi, hivyo tuliona tutumie fursa hii kupaza sauti kwa nafasi zetu tukishirikiana na maafisa ustawi, maafisa maendeleo ya jamii, dawati na wahusika wote kwa ajili ya kuweza kupaza sauti ya kutokomeza ukatili wa kijinsia. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi pia liko kundi maalum la SMAUJATA. Wana SMAUJATA tuko nao pamoja katika mkakati huu wa kutokomeza ukatili wa kijinsia, na hii yote ni kukuunga mkono Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuahidi kama madiwani tutatoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha tunatokomeza ukatili wa kijinsia mkoa wa Dar es Salaam tukishirikiana na madiwani wote. Na tunaomba waheshimiwa madiwani nchi nzima tuungane kwa pamoja kwa nafasi zetu, tupinge na tutokomeze ukatili wa kijinsia.
Mgeni rasmi, madiwani wanawake mkoa wa Dar es Salaam, kwa kutambua na jitihada kubwa zinazofanyika na serikali ya awamu ya sita kupitia wizara husika na masuala ya wanawake, imeona ipo haja kubwa ya kuunga mkono kushiriki kwa dhati katika kuzuia na kukataa unyanyasaji wa kijinsia katika jamii zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, madiwani wanawake mkoa wa Dar es Salaam kama sehemu ya kundi la wadau muhimu katika jamii yetu lenye malengo au mlengo katika kufanikisha jitihada za serikali yetu tukufu kukamilisha na kuendeleza haki ya usawa makundi yote ya kijinsia nchini. Pamoja na jitihada hizo, serikali kupitia wizara yake husika, pia tunachukua nafasi hii kuyasisitiza makundi yote ya kijamii kuacha kabisa kushiriki au kutekeleza vitendo vya ukatili wa kijinsia, hasa unyanyasaji wa kijinsia kwa jinsia sahihi na bora kwa makundi yote, kutekeleza kwa vitendo, usimamizi na utekelezaji wa sera, sheria, kanuni zote zinazohusu masuala ya haki kwa usawa wa jinsia kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mikataba ya kimataifa duniani na nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la uzinduzi huu wa kampeni hii muhimu katika mkoa wa Dar es Salaam ni kutoa elimu ya kina juu ya masuala ya ukatili wa unyanyasaji wa kijinsia, athari zake za kijamii, kiuchumi, maendeleo, mtu mmoja mmoja, familia, mkoa, taifa kwa ujumla.
2021 hadi Aprili 2022, mikopo yenye thamani ya bilioni 16.1 imetolewa. Imeenda kwa kina nani? Isije ikawa ni yule yule aliyechukua kule kwenye halmashauri, yule yule akaenda akachukua kwenye hili dirisha. Je, hawa wanaokaa mtaani wametoka vijijini, wamejazana mijini, wanafanya shughuli zisizoeleweka, wazazi wao waliwahi kusikia hizi fursa? Twendeni tuungane tukawapelekee hii sauti sambamba na sauti ya kupambana kutokomeza ukatili, maana kichochea ukatili namba moja ni uchumi duni kwenye kaya zetu. Tuunganishe hivi vitu. Lakini ukiangalia kuna sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2011 kifungu cha 64 kifungu kidogo K kipengele cha pili kimetoa nafasi kwa makundi maalum haya ya wanawake, vijana pamoja na walemavu kushiriki fursa za manunuzi ya umma, ambapo kila taasisi ya umma inatakiwa kutenga asilimia 30 ya bajeti yake ya manunuzi kwa ajili ya kuwawezesha makundi hayo. Je, wale walemavu, wale vijana ambao wana nguvu zao nyingi, wale wanawake ambao wanasikia wanajiuza kwenye madanguro kabisa, wanasema eti hakuna namna, lazima tuende huku tuuze miili yetu ili ndio tupate hela ya kulisha familia yetu na kujikimu mimi mwenyewe. Wanajua hizi fursa au hawajui? Kama wanajua na hawana uwezo, tunawajengeaje uwezo? Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tunampiga adui ukatili kwa kuelezea madhara ya ukatili na hatua zitakazochukuliwa, lakini kwa kuwezesha watu wao kiuchumi, maana huko ndiko ulikojificha huu ukatili.
Rais wetu anaendelea kusimamia sheria ya ardhi ya kijiji namba 5 ya mwaka 1999 kifungu cha 20 kifungu kidogo cha kwanza kinachotoa nafasi kwa wanawake kumiliki ardhi, ambayo hatua hii imeendelea kuongeza umiliki wa ardhi kwa wanawake kutoka asilimia 8 mwaka 2014 hadi asilimia 25 mwaka 2017. Tukajiulize, kama sisi waheshimiwa madiwani tunamiliki ekari 10, 50, 20, wenzetu kule ambao wanaambiwa wasimiliki ardhi, tunaendaje kuwatoa huko ili walau wamiliki ardhi? Ardhi ni mali, kesho watachukua hata mkopo benki. Tunaielimishaje jamii ile iache mfumo dume, wajue kwamba kwa mwanamke kumiliki ardhi ataokoa familia pindi ambapo pengine baba hayupo kwa bahati moja mbaya au nzuri haijulikani, lakini hata kama wako baba na mama kwa pamoja itasaidia kuongeza uchumi wa familia. Hii ni fursa. Unakuta baba hana ardhi na mama hana ardhi, au baba anayo ardhi kwa jina lake, mama hana. Kampeni hii iende sambamba na kuzisema hizi fursa ambazo Mheshimiwa Rais wetu ameziweka. Mambo yako mengi, Mheshimiwa Rais anaendelea kutafuta fursa zaidi, na ndiyo maana amekuwa kinara katika jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi. Uko mpango unaandaliwa wa kuwawezesha wanawake kiuchumi, uko hatua za mwisho kukamilika, tutakuja kuwaletea, mtaona jinsi gani rais wetu anaendelea kuhangaika kuhakikisha kwamba jamii zetu hususan wanawake wananufaika na fursa za kiuchumi, waweze kushiriki kujenga taifa lao. Kwenye uongozi, Mheshimiwa Rais hajawaacha wanawake.